Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Mambo ni vipi mazee? Mimi ni Skala Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending. Kama kawaida nakuletea kupitia Lokoma TV, na leo moja kwa moja naanzia nchini Tanzania. Hapa tunakutana na Diamond Platnumz. Kama kawaida, kama tunavyojua umekuwa mwaka mzuri sana kwake Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo amevifanya vinaonekana, lakini hii hapa blessing ambazo zimeendelea kumiminika katika career yake. Umeona bwana, Diamond Platnumz amefanikiwa kuingia tena katika tuzo za EMA 2021, na hapa na katika kategori ya Best African Act ndiyo ambayo anaigombea. Umeona bwana, ni mwanamuziki peke yake kutokea nchini Tanzania ndiye amefanikiwa kupenya katika tuzo hizo, na lakini wapo wasanii wengine kama Wizkid kutokea nchini Nigeria, Focalistic kutokea South Africa, lakini vile vile Tems naye umekuwa mwaka mzuri sana kwake, na Amaarae kutokea nchini Ghana. So unachotakiwa wewe kama Mtanzania kuwa mzalendo bwana, huyu mwanetu aondoke na tuzo hiyo bwana, au arudi na tuzo hii hapa, umeona bwana, ya EMA, kwa sababu ni mwanamuziki pekee ambaye amefanikiwa kuingia katika tuzo hizi kutokea nchini Tanzania. Lakini habari nyingine nzuri bwana kwa Watanzania katika industry nzima ya ujasiriamali. Umeona bwana, kiwanda cha ujasiriamali. Nikwambie tu Fred Vunjabei, kijana mwenye ushawishi kutokea nchini Tanzania kwa vitu ambavyo anavifanya, biashara nini nini, na huu unaweza nikasema umekuwa mwaka mzuri kwake, umeona bwana, kwa vitu ambavyo amevifanya kama kushinda zabuni ya jezi, umeona bwana, na kazi ikaonekana, jezi zikaisha nini, kazi biashara ikaenda poa sana. Lakini Fred Vunjabei amefanikiwa na yeye kuingia katika tuzo za Consumer Choice Award Africa. Hizi ni tuzo ambazo zinahusisha wale watu ambao wanafanya vitu mbalimbali, lakini katika kitengo hichi hapa cha ujasiriamali Fred Vunjabei naye yumo kutokea nchini Tanzania, na hii hapa inasema ni African Most Promising Male Business Exemplary of the Year. So tunachotakiwa kufanya ni kumpigia kura Fred Vunjabei kwa sababu ni kijana pekee ambaye ameingia katika tuzo hizo kutokea nchini Tanzania katika kitengo cha ujasiriamali. Lakini vile vile katika tuzo hizo hizo tunaye MC Gara B, umeona bwana, naye anagombea tuzo hizo. Hii ni Corporate and Business Professionals. Hapa ni category ya Most Professional Male Ceremony and Corporate MC in Africa, yuko Gara B. Lakini humu tumeingiza vijana wengi sana, kwa sababu nikisema wengi ni kuanzia mbili, ama sio mazee. Yupo MC Eric Mchome kutokea nchini Tanzania, vile vile MC Katokisha kutokea nchini Tanzania. So utaangalia nani ambaye unamkubali hapo kwa MC kutokea nchini Tanzania, and then uta drop kula yako. Unachotakiwa kufanya ni kuwa wazalendo, hawa watu mmoja wapo aweze kurudi na tuzo hiyo au kupata tuzo hii hapa. Ndio ambavyo nimekuandalia hivi leo kutokea nchini Tanzania. Lakini nikiruka nchini Kenya bwana, yule mwanadada ambaye naweza nikasema ameishi na drama nyingi, amedate na wasanii wengi sana, umeona bwana. For now ameamua kutulia na kijana ambaye watu waliamini kama ni kiki hivi au mapenzi yao hayatofika mbali. So nikwambie tu bwana, wawili hawa wamefanikiwa kupata mtoto tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2021 saa 4 na dakika 21. Sawa, wamepata mtoto wa kike ambaye wamempa jina la Asia Brown. Ni blessing kwao, na hongera sana. Umeona bwana, mwanadada ameamua kutulia sasa hivi, kibendi hicho hapo amejifungua mtoto huyo hapo wa kike amepatikana. So shout out kwa wote ambao pia kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumtoa, umeona bwana, au kufanya chochote. Mwanadada ameamua kutulia sasa hivi na amezaa, umeona bwana, mtoto wa kike kapatikana na msanii Brown Mauzo. So shout out sana kwao na Mungu awatangulie katika ukurasa mpya ya uzazi, umeona, kwa sababu sidhani kama kuna hata mmoja hapo ambaye ana mtoto, mimi sijui. So ni hivyo ambavyo nimekuandalia siku ya leo katika Lokoma Trending. Mimi naitwa Skala Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Yes, until next time.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.